Sawa. Sasa tuingie pale Kasarani kwa kiduchu tu. Naelezwa Duncan Khaemba anataka kutuzungumzia kuna yale ambayo yanafanyika kule kwenye uwanja wa Kasarani. Sema nasi Khaemba, kipi ambacho kinafanyika kwa hivi sasa kwenye uwanja huu ambako mwili wa mwenda zake umelazwa ili Wakenya wautazame?
Haraka haraka mwenzangu Mwitiriri, unavyoona ni kwamba msafara wa magari ya kijeshi ambayo inabeba maiti ya kinara wa ODM aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga sasa inaondoka hapa katika uwanja wa kimataifa wa michezo wa Moi Kasarani. Ni kumaanisha kwamba shughuli ambayo imekuwa tete, shughuli ambayo imekuwa telezi, shughuli ambayo imekuwa na taharuki na shughuli ambayo imekuwa na hisia nzito mchana kutwa hatimaye imefikia tamati. Manake maafisa wa usalama hapa wameweza kuhakikisha kwamba waliokuwa hapa, waliosalia hadi dakika ya mwisho, wote wameweza kutazama maiti ya Raila Odinga, na unavyoona vikosi hapa sasa vinaondoka aste aste. Nitajaribu tu kwanza kukupatia picha hii kabla niweze kufanya mahojiano ya kiduchu zaidi, kwa kiduchu kidogo kabla turejee studio, na nitakueleza ni nani nitakuwa nazungumza naye. Kwa hivyo gari ambalo liko nyuma sasa ndilo ambalo linabeba maiti ya Raila Odinga. Itabidi niondoke kwenye picha. Liko tayari kabisa, linaweza kupiga zile zinaitwa indicators kwa kimombo, tayari kuondoka, na nyuma kuna lile la kijeshi la gun carriage ambalo kwa kawaida lingebeba maiti hiyo, lakini kutokana na shughuli ambazo ziko kwa hivi sasa mambo yatakuwa hivyo. Unaona vikosi vya usalama vilivyokuwa hapa sasa vinaondoka. Wale ambao wametazama maiti dakika za mwisho wameweza kutazama. Sisi vile vile tumeweza kufanya hivyo, na maafisa wa usalama waliokuwa hapa vile vile wameweza kutazama. Lakini sasa naomba nafasi nizungumze naye Maurice Ochieng au Mdomo Bagi. Yeye ndiye amekuwa mshereheshaji rasmi wa shughuli zote za Raila Odinga za kisiasa, za kinyumbani, za faragani, za hadharani. Amekuwa na Raila Odinga mshereheshaji, yani MC official wa Raila Amolo Odinga. Pole sana, na je, utueleze siku ya leo imekuwa ni nzito sana.
Asante kwanza kwa kunipa pole zako. Ama kweli ni jambo nzito. Sisi tumekuwa kama watoto wa baba. Mimi nimemjua baba na nimefanya kazi naye kwa miaka 20 sasa, na sio jambo rahisi kwa mtu kama mimi ambaye tumefanya naye kazi kwa karibu sana. Hilo jina la baba tulilianza katika uwanja wa Uhuru Park, mimi na mjumbe wa Dagoretti Kusini Mheshimiwa Waweru Kiarie John almaarufu KJ, ambaye wakati huo alikuwa mwanachama wa chama cha ODM. Kwa hivyo amekuwa baba, sio ni jina la utani tu. Mimi nilipoteza wazazi wangu nikiwa mchanga, na Raila Odinga kwa njia zote amekuwa kama baba kwangu. Amenilisha, amenilea, amenishika mkono, amenipa ushauri. Ukiwa yatima, jambo ambalo unakosa sana ni ushauri. Maana wale wako na wazazi wako na mtu wa kuwashauri na kuwaelekeza. Wewe ambaye ni yatima unagundua vitu kwa kujionea au kwa kujifunza. Chambilecho wahenga, asiyefunzwa na wazazi funzwa na ulimwengu. Lakini huyu mwalimu anaitwa ulimwengu sio mwalimu mkarimu sana. Kwa hivyo Raila Odinga amekuwa baba kwangu, na jambo hili ni zito sana kwangu.
Kwa leo mambo yamekuwa mengi zaidi kutokea angatua ya kimataifa ya Jomo Kenyatta, majengo ya bunge hapa katika uwanja wa Kasarani.
Ndio, ndio, ndio,
Wewe kama ambaye umekuwa unaongoza ama unasherehesha sherehe rasmi za Raila Odinga za kisiasa, je, kwa wafuasi waombolezaji hapo kesho, siku ya Jumamosi, siku ya Jumapili, utaweza kueleza lini nini?
ndio, ndio.
Manake leo kidogo kuna wengi ambao huenda wamekwazika na mambo yameweza kuvurugika. Itakumbuka kwamba Raila Odinga alikuwa amepewa heshima na taadhima za kijeshi ambazo hazipewi, zinapewa tu marais wastaafu waliowahi hudumu kama rais na pengine makamu wa rais au naibu rais, lakini Raila Odinga alikuwa amepewa heshima hiyo, lakini kutokana na yale yaliyofanyika leo, yote hayo yamesambaratika.
Ndio, naam, naam, ndio, ndio.
Je, kwa waombolezaji na wafuasi wa chama cha ODM kote nchini, jijini Nairobi, Kisumu, Siaya, unawaambia vipi?
Yes. Kwanza ningependa wajue kwamba Raila Odinga ni nani? Raila Odinga sio mwanasiasa wa kawaida, sio gavana, sio mtu ambaye anawania kiti ya urais. Huyu ni mtu ambaye ana tajriba kubwa ya miraba minne, ambaye anaheshimika ulimwenguni. Hata mimi nilikwazika, maana zile heshima ni heshima nadra, hazitolewi hivi hivi, na tulikuwa na mpangilio mzuri wa kuweza kupokea mwili, kupea familia nafasi. Ilibidi hata wanafamilia wengine kwa sababu za usalama tuweze kuondoa sehemu hiyo. Ningeomba hivi, kesho tuko na shughuli rasmi uwanja wa kimataifa wa Nyayo. Tutakuwa na nafasi na muda wa kutosha kama ulivyoshuhudia leo ya watu kuona mwili wa baba na kutoa heshima. Na vile vile ningeomba wanasiasa, huu sio wakati wa kujitafutia umaarufu. Huu sio wakati wa kusema baba ameenda, sasa ni wewe. Kwanza tumpatie baba Raila Amolo Odinga heshima anayostahili. Kesho njoo mapema, fuata maagizo ya maafisa wa usalama na maafisa wa itifaki. Tukimaliza kila mtu atapata nafasi ya kutazama mwili. Tukikwenda Kisumu, ndugu zetu kutoka Kisumu vile vile ni watu wa staarabu, na hata tukikwenda Bondo tunatazamia kwamba watu wetu watatilia msisitizo kwamba tunalia, tuna uchungu mwingi. Mimi kusimama hapa na kufawidhi ratiba iliyokuwa hapa, niseme ni neema ya Mungu, sio rahisi. Niko na majonzi makubwa, niko na maumivu makubwa mwilini, lakini najikaza. Kwa hivyo lazima kwanza tujue kwamba ukikuja katika hafla kama hii, jamani, kuja na adabu zako, na tujue kwamba huyu mtu ambaye tumekuja kuomboleza ni mtu ambaye wageni watatoka kila pembe. Tuko na wageni chama cha ODM kiko na urafiki na chama cha ANC. Chama cha CCM tulipobadilisha katiba yetu tulichukua vitu fulani kama kukuwa na kitengo cha kina mama, kitengo cha vijana kutoka chama cha ANC, cha CCM. Kuna vyama kutoka Ujerumani, kuna vyama kutoka Marekani. Kwa hivyo haitakuwa picha nzuri kama wageni watatoka pembe zote za dunia au wengine waogope kukuja.
Unapozungumzia wageni wa pembe zote, kwa pengine kesho ni nani ambao wamethibitisha wataingia nchini, iwapo tu utatupatia kwa mukhtasari tu wageni ambao watahudhuria shughuli ya kesho?
Yes. Pengine kwa sasa siwezi kukuambia kikamilifu ni nani amethibitisha, maana kuna wengi ambao walionyesha nia ya kutaka kuja, lakini kwa kweli tumefanya kazi kwa karibu sana na chama cha CCM, tumefanya kazi kwa karibu sana na chama cha ANC na vyama mbalimbali haswa kutoka nchini Ujerumani ambapo Dr. Raila Odinga aliishi kwa zaidi ya miaka 15 na alisoma huko pia. Kwa hivyo ningeomba tu wananchi wapendwa, ni nafasi nzuri pia ya kujiregelea, kurudi kwa maombi na haswa wanasiasa kuvaa kanzu zetu za adabu.
Asante.
Asante.
Bila shaka huyo ni Maurice Ochieng, ukipenda Mdomo Bagi, ambaye amekuwa mshereheshaji rasmi wa Raila Odinga. Tunaweza sema ni miongoni mwa wale wachache ambao wamekuwa wandani wa Raila Odinga wanaomtambua nje na ndani ama ndani na nje, na ameweza kuelezea tu yale yaliyojiri na vile vile kutoa pengine mwongozo wake hapo kesho. Kwa hivyo kwa sasa narejea studio Mwitiriri ili muweze kulikunja jamvi la taarifa za leo jioni. Kwenu studio.
Shukran sana.